Nimempa buku 10 ya chakula, yeye amenunua delao. Kila siku mashuhuri, harusi ndo zinamaliza helao. Nimempa buku 10 ya chakula, yeye amenunua delao. Kila siku mashuhuri, harusi ndo zinamaliza helao. Nyumbani hakuna friji, kwenye beseni wapeleka 500,000. Wanikorogea uji, rosheni buku 15. Nyumbani hakuna friji, kwenye beseni wapeleka 500,000. Wanikorogea uji, rosheni buku 15. Ale maneno hayo, maneno hayo, maneno hayo, maneno hayo, ale maneno hayo.
Hey! Bwana Numbo bwana.
Ndio.
Nakuona unatafuna tafuna kidogo.
Wala unajua tena safari na muziki.
Ni kweli. Sasa ndugu yangu mimi kiukweli nina furaha. Kwa sababu lile swala limeenda vizuri. Unajua msamaha ni kitu kizuri jamani.
Na ndio maana mimi nikakusikia nikakwambia kwamba hakuna kinachoshindikana chini ya jua, mimi nitasema nayo.
Na ni kweli hakuna kinachoshindikana chini ya jua jamani. Umeona bana?
Yaani na ukisamehe unajua unakuwa huru. Hata mbinguni mambo yanakuwa safi kabisa.
Unakuwa huru. Unakuwa huru. Yaani ukisamehewa unakuwa huru. Na uhuru sisi ndo tunautaka sisi uhuru. Unakuwa huru. Yaani unakuwa na amani.
Umeona?
Ni kweli unajua bana kusameheana bana ni kitu, yani ni jambo zuri sana. Umeona bana? Kwa hiyo sasa ndo hivyo. Haya sawa basi mimi nilikuwa naenda hivi.
Sawa basi tutaonana baadaye kidogo. Ngoja niende.
Haya sawa. Haya.
Bwana.
Mtu kumkatia tu kubwa kidogo hivi akala. Watu wengine wanakaaga na uchoyo tu. Tunamkatia tu mtu hivi anakula. Uchoyo tu mtu unakalia uchoyo. Unamkatia kwani mtu?
Naomba ndizi ndugu yangu, nasikia mdomo kama una uchachu uchachu hivi.
Moja 200.
Hamna shida. Hamna shida. 200 bwana ndo initoe utu mimi. Shukrani.
Shukrani.
Haya. Mambo ndo haya. Takiwa
Mr. Pimbi. Naona mwanangu Mr. Pimbi upo una
mmeanza. Nyinyi ndo wale wale. Mtu yuko zake anapika chakula chake akijaiva jikoni, wewe ushagonga hodi tayari.
Kwanza mimi Mr. Pimbi leo nina furaha rafiki yangu.
Furaha gani kulikuta mimi nakula ndizi?
Hebu nikatie kwanza ndizi.
Koma. Nikate nini?
Ndizi hiyo.
Unakichaa kweli wewe. Yaani mimi kukatia ndizi yangu?
Basi nani? Na mimi nani hapo?
Mwambie akupe huyo. Da moja tu.
Moja hapo.
Bosi kashatoka.
Yuko wapi?
Ndizi bana, ndizi nyingine tuongeze.
Karibu, karibu, karibu.
Tunaomba ndizi nyingine.
Hii hapa bosi.
Hiyo hapo, hiyo hapo ndizi.
Huko.
Sawa, asante nashukuru.
Asante pia.
Sasa umeona hapo kuna machungwa, kuna nini? Yaani kuna vitu vingi. Umeona bana? Ninayo furaha tena furaha kubwa sana. Ile issue tuliokuwa tukiongea na ulivyonishauri Mr. Pimbi, mwana intelligence. Unajua wewe ni mwana intelligence rafiki yangu. Mr. Pimbi. Nimefanikiwa mimi.
Unataka kuniambia yule mpangaji tayari kashaingia lelini?
Tayari kaingia lelini. Kanipa namba mimi.
Mimi siamini.
Kanipa namba.
Mimi siamini.
Ninayo namba. Ninayo namba.
Piga.
Kanipa namba.
Piga.
Ila sasa nataka unisaidie. Nimwambieje maneno anielewe? Ila namba nimechukua.
We piga.
Nipige. Nakukubali mwanangu.
Hapa uko kwa mkufunzi.
Ndio maana nakukubali.
Profesa.
Ndio.
Daktari wa mapenzi.
Ndio.
Mr. Pimbi.
Ndio baba.
The one and only.
Ndio baba.
Piga, unasubiri nini?
Napiga wewe. Ngoja nipige. Napiga Mr. Pimbi.
Weka loud.
Naweka loud.
Mbona haiti?
Subiri labda mtandao rafiki yangu. Hiyo. Halo. Halo.
Hello. Habari yako?
Salama, mimi mwenye nyumba mimi.
Oh, mwenye nyumba.
Mimi mwenye nyumba.
Nishakupata. Niambie, kuna tatizo?
Mwambie mimi nakupenda.
Mimi hapa mimi nakupenda.
Mwenye nyumba unanipenda?
Ndio nakupenda.
Jamani, inakuja sasa kuhusu mkeo.
Fanya siri asijue.
Kuhusu mke wangu tutafanya siri asijue jamani, kuwa na amani.
Sawa, tutaonana wapi?
Nitakwambia uje hotelini au guest.
Nitakwambia uje hotelini au guest jamani.
Jamani, kwa mwenye nyumba hamna shida, utanipigia basi.
Alafu sasa hivi nakutumia muamala, utaona muamala.
Alafu sasa hivi nakutumia muamala, utaona muamala.
Wow, nitafurahi, nitafurahi sana.
Haya jamani, baadaye eti.
Haya, baadaye.
Haya. Mr. Pimbi.
Oh!
Nakukubali sana rafiki yangu.
Ukiita Mr. Pimbi ukiishia hapo unamalizia jini mkatakamba.
Mr. Pimbi, jini mkatakamba. Mr. Pimbi, jini mkatakamba.
Jini mkatakamba.
Nakukubali mwanangu. Yani mtoto kaelewa mwenyewe. Si umeona hapa anavyoongea?
Umeniamini lakini? Umeona kama mimi kiboko?
Nimekuamini na mimi. Yani wewe ni kiboko. Na mimi ninachotaka tutaenda ukamuone shemeji yako pale nyumbani.
Sasa
Utamuona na yeye atata yupo tu.
fungu langu lazima likae pembeni. Kumbuka mimi ndo mchongo mzima hapa. Fungu langu likae.
Sawa.
Mimi sitaki kukutajia wewe, utajitafuta mwenyewe utasema Pimbi hii hapa asante.
Sawa.
Kwa mtoto yule unaenda kumtafuna.
Ndio.
Yule mtoto kweli unaenda kumtafuna.
Nakubali Mr. Pimbi jamani.
Bana ndugu yangu. Bana mheshimiwa.
Nakukubali sana.
Namna.
Bana naomba nani?
Nakukubali sana.
Machungwa matano.
Mpe machungwa matano.
Baadaye wakati nakuja kwenye kahawa nitakupitishia 500 yako.
Sawa sawa bosi. Hamna noma. Haya hapa.
Shukrani.
Shukrani pia.
Kwa hiyo moja hilo langu.
Moja lako vipi tena wewe?
Ila.
Alafu nakwambia mimi muamala wangu lazima usome. Nimefanya kazi kubwa sana na kazi nzito sana.
Haina shida rafiki yangu.
Tumeelewana?
Ndio Mr. Pimbi.
Wewe mtu mzima, mimi sikupangii.
Naelewa.
Tunze.
Mr. Pimbi huyo.
Nadhani mpango unaenda kama tulivyopanga.
Kama tulivyopanga rafiki yangu.
Usikosee.
Siwezi kukosea.
Ukikosea imekula kwako. Na mtoto hautomla tena.
Nakukubali.
Unanielewa vizuri?
Nakukubali mwanangu Mr. Pimbi. Karibu sana rafiki yangu. Kwa hiyo ndio hivyo bana.
Sawa sawa.
Kule kuna yule mmoja yule.
Sema hapa mimi nilikwambia jitahidi uweke la floor.
Mambo si kidogo kidogo ndugu yangu.
Ukiweka la floor hapa itakusaidia sana.
Kweli. Mama mtu. Mama. Ukatoka nini? Wewe mama mtu wewe. Atakuwa kaenda sokoni huyo. Hapo akasemagi saa nyingine. Unajua hivi vya mwanamke navyo vya mjini hivi. Atakuwa ameenda kuemea.
Sasa wanawake hao ndio mambo yao.
Akirudi hapa nataka nifyatue dongo lile la kisukuma lenyewe. Si unajua tena ndugu yangu.
Umetisha.
Mambo yangu hayo.
Na kachumbari nini?
Na kachumbari. Mi noma sana kwenye hayo mambo rafiki yangu.
No, ndugu yangu.
Lakini wewe Pimbi mimi nakukubali. Wewe ni mwana saikolojia.
Amesi. Na saizi?
Umesikia? Ndio karo sasa nilikuwa nakwambia.
Wacha huyu.
Ndio huyo.
Huyu.
Ndio huyo.
Tulia hapo hapo kama ulivyo. Tulia hapo hapo.
Sasa wapi?
Tulia.
Sasa basi.
Tulia.
Sasa unataka
Tulia nimekwambia.
subiri basi kwanza.
Umeanza.
So nimeanza. Yaani huyu ndio sasa wewe unataka uchungulie nini?
Mind your business.
Najua. Angalia unajua.
Nikwambia tulia.
Sasa nini wakati hapa mimi kwangu afu mimi ndo nimekuleta?
Mind your business.
Najua bana, lakini sasa sina mimi nione kidogo, wewe umeona?
Uone kitu gani? Uliziki kwa mkeo, kwa mkeo uliziki.
Na mimi nione. Kwa nini mimi unanizuia nisione sasa?
We, unataka kuona nini?
Unachokiona wewe, kwani unanifanyia hivyo lakini wewe?
Kitu gani ukione kwa mkeo? Uliziki kuona kwa mkeo?
Sasa mambo gani hayo?
Kelele alafu atasikia huyo. Relax.
Sasa sina wewe uje urelax na mimi niangalie. Wewe unamrelaxisha tu mwenzako alafu.
Wewe chanua miguu sita kidogo. Nimekwambiaje?
Nini?
Wewe nimekwambiaje? Mbona hivyo?
Nini sasa mwanangu?
Unawashwa na nini?
Tuone wote.
Nimekwambia tu.
Sasa mbona mimi sitaki nione bwana?
Haya nyie vipi hapa?
Umeona? Nilikwambiaje?
Hivi hamuoni aibu?
Kama mtu ndani anavaa huko inakuwaje sasa?
Sisi kweli kuna kitu gani mke wangu tumefanya jamani?
Wewe mume wangu jua na mambo ya kikoloni wewe.
Hivi mimi kukarabati kwani? Hivi mimi kukarabati nyumba hivi kwa nini mimi nasingiziwa mimi?
Shemeji.
Hivi kwa nini?
Shemeji. Makosa.
Mume wangu, inakuwaje unachungulia dirisha?
Hapa tunachokijadili ni kwamba hizi nyavu. Umeziona hizi nyavu? Mbu sasa hivi wanaingia, lazima kutatua hizi, tuzitoe zote tuweke mpya, au sio Mr. Pimbi? Huyu mtaalamu rafiki yangu, si muone hivi
Sijakataa, lakini sio dirishani. Mbaya zaidi hicho chumba ni cha binti.
unaona anavyonihukumu?
Sasa shemeji, labda ngoja kwanza.
Kashahisi vingine.
Kama ni makosa aliyotenda huyu bwana na yabeba mimi, ni ya kwangu mimi. Mimi bana, baada ya kuona matundu haya unayaona haya,
Ndio, ndio, ndio.
nikamwambiaje, wapangaji wanakulipa kodi, unashindwa kuwaboreshea mazingira yao kwa kuzingatia nini?
Ndio.
Wape watu kitu kinachostahili, wakae kwenye nyumba nzuri, wasing'atwe na mbu.
Sijakataa, lakini sio kuchungulia. Mbaya zaidi iko chumba ni cha binti.
Oh oh.
Mfano angekuwa ndo hajavaa nguo huko.
Ni sexual. Hukuniambia kama ni sexual inside cake.
Yaani mimi siku, yani mimi maana yangu kwamba nikasema tulimodify kwamba tuzitoe hizi tuweke.
Kumbe ni jinsia ya kike.
Ah, nyie mafundi.
Anajua huyo fundi sana.
Mnajua mnajiendekeza nyinyi.
I'm sorry.
Watu wazima umri unaenda.
Atusame mke wangu, lakini hatukuwa na ubaya na sisi tulisema
I'm sorry, I'm sorry.
Tena wewe ndio usongee wewe.
tu
Ila kikubwa rekebisheni nyumba ina mapungufu.
nikupokee mke wangu, nikupokee.
Kwa mpokee shemeji.
Hebu niache huko.
Ah.
Nifungulie mlango.
Wewe kwa hali bana, tutaonana bana.
Sasa tutaongea bana Mr.
Baadaye.
Pimbi.
Wewe baadaye bana.
Ugali au usubiri ugali?
Nakoroga hapo nini?
Ingia mke wangu nikupokee.
Hebu niache, niache.
Mke wangu huyo.
Tabia mbaya.
Samahani kwa kuwa nimechelewa chelewa kurudi nyumbani, shida sijatatua, nimerudi na taarifa ya utata. Shida sijatatua, nimerudi na taarifa ya utata. Mabondeni nyumba zote zimevunjwa, na ya kwangu ikiwemo kati yao. Wafanyakazi serikali imepunguza, anko wangu akiwemo kati yao. Hali mbaya, ukubwa mbaya, ukubwa mbaya.
Ah. Mtoto huyu jamani, huyu mtoto kisu. Yaani najuta kwa nini sikukupata tangu mapema. Yaani na kimo changu hiki mimi ningerefuka ningekuwa kama Hashim Sabiti kama ningekupata wewe mapema. Mtoto kisu, mtoto umeumbika. Huku ningewacha kina Tausi kama viberiti, nikabaki mwenyewe tu Hashim Sabiti. Ah, wewe kumbe kwa.
Aligonga mwendo kasi,
Wewe, kwani una shida gani?
baba yangu asikali,
Mwenzangu, haya niambie umekula kitu gani kinakufanya sauti stop? Wewe umekuwa bubu lini wewe? Shemeji, mmeo kama bubu huyu.
amenishinda, tulize
Acha ujinga.
Na sasa wewe usitoe sauti. Alafu mtoto kisu yule mkali. Wewe mtoto usiombe. Unipige mimi? Wewe unipige mimi. Njoo. Kama wewe mwanaume njoo. Wewe unipige mimi? Njoo kama wewe mwanaume. Shemeji!
Hey bwana, tulia hapo hapo ulipo. Umesikia wewe? Yaani usije kwangu Kitu usinichukulie mimi, yani usinichukulie mimi mjinga, unanielewa wewe? Mimi sitaki mambo yako ya ajabu. Unajidai mwana psychology, unaningonga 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 kisogo, unanizunguluka kwa nyuma, unazunguluka mbuyu. Mimi sawa hivyo. Hivi kwanza wewe unanichukuliaje wewe? Unanichukuliaje wewe Mr. Pimbi wewe?
Haya, nimekuzunguruka muda gani wakati tangu nimefika hapa mimi nimesimama hapa?
Alafu Mr. Pimbi usijikuta wewe uelewi mimi ninazungumza nini wewe. Usinifanyie mambo ya ajabu mimi.
Hebu punguza kuongea kama mwanamke basi, ongea kama mwanaume. Shida nini?
Alafu wewe unanichukuliaje? Mbona una maneno ya kujiamini sana?
Shida nini? Unarupuka rupuka.
Shida ni kwamba wewe hujui shida, kwani wewe hujui wewe?
Ongea kiume basi, shida nini?
Shida mimi sitaki uje kwangu kwa sababu urafiki mimi na wewe sitaki Mr. Pimbi.
Sawa, mimi nikija kwako, mimi siji kwako, mimi nakuja kwa mpangaji wako, shida iko wapi?
Mpangaji wapi? Sitaki ukanyage ardhi ya kwangu Mr. Pimbi, bwana mng'ang'anizi wewe.
Sasa mipaka hiyo hatuwezi kuwekeana bwana.
Hauwezi kuwekeana bana, bana, hamna, nimekuambia hakuna kwenda.
Nitamwita shemeji.
Mwita shemeji kwa kazi gani sasa?
Nimwita shemeji?
Kwa kazi gani? Acha mambo gani?
Unajua nitamwita mkeo.
Acha mambo yako ya ajabu. Sitaki tusaidia.
Nitamwita mkeo sasa hivi.
Jamani, shemeji kuna nini tena? Mbona unapiga kelele hivyo?
Mke wangu unajua bana ni
Shemeji karibu.
Sasa.
wanaume tunaongea.
Mume wangu kweli anakuja mgeni unashindwa kumkaribisha ndani?
Tulikuwa tunasema pale tulipoishia katika kujenga Mr. Pimbi.
Shemeji, mimi tangu lini nikazuiliwa kuingia ndani?
Hapana.
Kuja nyumbani kweli?
Na kweli
Yaani ndio hicho kumbe mnachogombania.
hamna
Hey.
Yaani mnanistua.
ni
Karibu shem.
Umepika chai?
Kila kitu tayari. Shemeji, karibu.
Naam shemeji. Nashangaa shemeji, mimi tangu lini nikazuiliwa kuingia ndani?
wanaume tunaongea.
Hapana shemeji, karibu mume wangu.
Naenda kula tunda la apple.
Alafu usinichukulie hivyo wewe.
Unalijua tunda la apple?
Sikia, mimi nitakuja kufanya kitu cha ajabu wewe.
Tunda la apple unalijua? Unalijua tunda la apple lile?
Alafu usinichukulie hivyo wewe nini wewe?
Jua.
Mr. Pimbi.
Nakunywa chai bwana.
Tuongee kwanza wewe.
Ongea vitu gani? Nakunywa chai.
Lakini kwangu mimi sitaki kuona mwanamke huyu. Mimi hapa ni kwangu, mimi kwa nini ananifanyia hivi lakini? Nitamloga huyu mimi. Mimi ndo mtoto wa Kisukuma, hawezi akanifanyia mambo ya ajabu kama haya mke wangu. Mambo gani ya ajabu kama haya tunafanyiana?
Yaani watoto wanaona wivu.
Mke wangu mwenyewe huyo
Ndio mimi.
Bi Mariam.
Naambia mume wangu kipenzi.
Nakupenda sana mke wangu.
Naona leo ndo umeamua kukaa chini kutulia na mke wako kwanza kuongea naye.
Hapana mke wangu, unajua wewe huwa unanifikiria tofauti.
Sio kama nakufikiria tofauti, ila tabia zako umebadilika sana, yani zimenichosha.
Sasa mke wangu, mimi ndio mme wako. Unajua mke wangu, wewe ndio my angel. You are special wife for me. Nakupenda sana mke wangu. Sika Kiingereza nilisomaga kidogo.
Ungekuwa unanipenda ungekuwa unaenda kuongelea na simu nje. Mwanaume umekuwa ukai nyumbani, mwanaume wa kuongelea simu nje, mwanaume wa kuvaa hivi.
Kuhusu hilo naona aibu bana. Basi usiseme si ashaishaga jamani, ila na wewe ulinichivua kune watu kule.
Hapana. Hamna mume wangu, naongea tu kwa sababu nimekumisi, nimemisi mume wangu wa zamani. Hamna shida, mimi nakuvumilia, lakini sasa natamani urudi yule wa kipindi kile. Ndio namtaka mume wangu yule.
Usijali, usijali, usijali mke wangu Bi Mariam, nakupenda sana. Na katoto haka kanako kuja nakapa jina moja amazing.
Jina gani?
Unajua machimbuko ya bibi yangu Mwana Malundi, mtoto nikimpa jina huyo mchawi agusi, akigusa tu kaisha. Mimi nakwambia mke wangu mimi. Si unajua sisi maukoo ya mwana Malundi.
Kama hata sitaki majina huko, maana usije ukamfanya mwanangu naye akawa anaishi kama wewe hivi.
Sisi ngoja, sisi tumezaliwa katika familia za kichifu.
Nguo kankuvae kweli.
Mama yangu mimi ni mganga.
Nakubali mume wangu.
Umeona? Yaani hapa kwangu hapa mke wangu, niseme tu ukweli, kuna zindiko. Watu wangekuwa washakuua hapa kwa vipapayo. Kuna zindiko na wewe mwenyewe hawakugusi.
Jamani.
Lakini ni waganga, nimezindika hadi nyumba, nimekuzindika hadi wewe.
Mume wangu basi, basi.
Najua Mungu yupo. Ngoja niseme.
Maana ushaanza.
Hapana, na Mungu pia yupo, namuomba Mungu. Lakini mimi ni familia ya mtoto wa waganga, ni familia ya asili ya waganga. Kwa hiyo na imani mtoto wangu na yeye atakuwa hatari sana.
Sawa mume wangu, hamna shida. Sasa hapa napata picha, ndio maana kumbe mume wangu unastahili.
Mr. Lee nini?
Ubadilishi nguo wewe.
Hapa mimi unajua ndo maana hizi nguo wakati wa usiku nikitaka kulala nafua. Watu wanajua mimi nanuka jasho. Ningekuwa hapa sifui kila siku ungekaa na mimi hapa.
Basi mume wangu, mwenyewe nakupenda, nishakuzoea.
Si unaona? Basi sawa, kandae andae basi jioni. Uandae kamsosi tupige mambo hapa.
Nitaangalia.
Tena leo nataka dongo la Kisukuma na dagaa.
Mimi hapo hapana.
Kwa nini?
Labda mimi nipike mboga au upike ugali wako unaotakaga wewe.
Sasa sikia. Au leo chips na katoto ka fly fly jamani.
Kabisa hapo kwenye chips mume wangu sawa. Hapo kwenye chips hata ukabebi katakuwa kamefurahi.
Umeona? Ni kweli jamani. Na hapa nakasikia kananiambia baba, mpe na mishikaki miwili.
Mimi najua kuku mishikaki.
Hebu kajiandae. Kajiandae tuondoke mke wangu.
Ngoja niende mume wangu. Sasa hivi narudi kwenye hapo kwenye chips tena.
Jiandae tuondoke. Ah, nakupenda jamani. Nakupenda Mariamu wangu. Utanitoa roho mimi jamani, mtoto wa Kisukuma. Yaani huyu mwanamke saa nyingine ukimwangalia kama nini, ukimwangalia yani kanachanganyaga sometime, kumbe kazuri, lakini kaangalia kama yani kapo, lakini katoto kameenda shule.
Unajua sisi binadamu tunaishi kwa kutegemeana, unaona? Kwa hiyo unaweza ukawa unaishi kwenye mazingira ambayo unakuta kama hatarishi, lakini unakuta unaishi lakini kwa sababu ya wewe mwenyewe una
Ndo mimi mwenye kwanza hakuna mtu wa kunitisha kama kulewa mimi sina hela kwa hela zangu. Kuna mtu kanipa hela, wote mbwa. Wote mbwa, mtaa wote mbwa. Kelele! Kelele mkubwa, haya ongea. Mimi ndo mwenye nyumba. Wewe mwenyewe nubo wewe, mwenyewe mbwa, wewe mwenyewe sante mbwa.
Sasa mbona
Kamke kako kanyewe kabaya.
sasa mimi nakosa gani?
Mbwa wewe.
Wewe umenielewa?
Karo mwenyewe yako nayo hapa we Karo. Malaya tu mkubwa wewe. Unajidai dai nini? Wewe mwenyewe malaya kama malaya wengine. Wewe yani wewe unatembea hadi na watu wote najua. Naelewa vizuri. Na nakuelewa vizuri sana.
Endelea kutukana.
Na tukana mimi ushaona tukana watu hapa nyumbani.
Endelea.
Nani?
Si umezoea kutukana watu kila siku. Endelea.
Achana mimi.
Umemwona mwanaume mwenzako umenywea.
Kuongea tu. Nini?
Mwanaume una haya wewe.
Achana mimi bwana.
Taratibu sio kaniangukia mimi.
Taratibu gani mbwa? Wewe mwenyewe si mbwa tu hapa nakulisha hapa nakuvisha.
Hebu nenda ndani usinitibue sasa hivi.
Wewe mwenyewe mbwa. Mshenzi wewe mkubwa wewe.
Yaani wapangaji washakuchoka wanakuvumilia tu.
Mimi ndo mwenye nyumba, kelele. Mbwa. Na leo hamna kulala ndani.